Mwanamichezo, hii ni Mpenja TV na hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unashuhudia licha ya yale ambayo yanaendelea huko, ikiwa uhakika wa 100%, wengine wakiendelea kujiuliza vipi dabi ya Kariakoo leo hii itakuwepo au haitakuwepo, lakini hiyo haiwafanyi mashabiki wapenda soka kufika hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa na kusubiri muda ufike na kuona nini ambacho kitakwenda kutokea, kama ambavyo wanashuhudia makundi kwa makundi wakiwa wamekaa pale kwenye geti la kuingia ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ili tu kuhakikisha kwamba wanapata nafasi ya kuingia ndani. Yaani yote yanayoendelea mashabiki hawa hawana nafasi nayo. Wanachokijua ni kwamba wamefika hapa wakiwa wanasubiri muda uweze kufika na wao waishuhudie dabi, kama ambavyo unashuhudia wengine wakiwa wameenda kujipoza kidogo kwenye vivuli vya miti ili tu kujipa break kabla ya mageti kuweza kufunguliwa. Na taarifa tumeipata ni kwamba mageti yanafunguliwa kuanzia mishale ya saa 7 kamili. Nikiangalia saa yangu ni takriban nusu saa ili mageti hayo yaweze kufunguliwa. Lakini pia ukiweza kuangalia upande huu wa barabara huku, unaweza ukashuhudia mashabiki bado wanaendelea kufika kutokea kwenye mataa ya barabara hii ambayo inakwenda Uhasibu. Unaweza kuona kwa mbali kule mashabiki wameendelea kufika. Yote hii ni kuhakikisha wanakwenda kushuhudia mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Hiyo yanayoendelea huko wanayaangalia, lakini haiwazuii wao kuweza kufika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa leo hii. Na uzuri ni kwamba Mpenja TV tumefika mapema sana hapa uwanjani, na yote hiyo ni kuhakikisha kwamba tunakava matukio kabla na baada, tuhakikishe nini ambacho kinakwenda kutokea. Je, dabi itachezwa? Young Africans wakisisitiza kwamba dabi hiyo ipo, lakini Simba wakiwa wameandika barua ya kwamba hawatahusika katika mchezo huo kutokana na kile ambacho kilitokea cha kuweza kuzuiliwa kwenda kufanya mazoezi ndani ya uwanja ikiwa ni siku moja kabla ya mchezo. Mpenja TV tunazungumza michezo, lakini pia tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Mandasi Store. Yaani hivi sasa ukiwa unahitaji kukopa simu, kwa maana ya simu janja ama smartphone, unaweza kufika kwenye maduka ya Mandasi Store ambayo yanapatikana karibu mikoa yote ya Tanzania. Hivi sasa kama unahitaji kukopa kwenye maduka ya Mandasi Store, cha kufanya nenda na pesa yako kidogo, lakini pia vitambulisho vya taifa, leseni ya gari, fika hapo na pesa yako ili tu uweze kupata simu kutoka kwenye maduka bora kabisa ya kukopa simu ambayo ni ya Mandasi Store. Yaani nitakuwa ni waajabu nikikukuta wewe mdau wetu mkubwa wa Mpenja TV ambaye unatufuatilia alafu unatumia simu ambayo imechoka choka ama smart ambayo ukiingia online unaingia kwa kusuasua. Hizo simu pale kwa Mandasi Store nadhani ndio mwisho wake. Ukifika pale unapata simu nzuri, lakini pia kwa bei rahisi. Fika hapo kwa ajili ya kujipatia simu hizo kutoka kwenye Mandasi Store. Kama ambavyo unashuhudia, kama nilivyokuambia, jezi za Simba, jezi za klabu ya Yanga ziko hapa, kwa maana ya wananchi pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba wote wako hapa wakiwa wanasubiri kuona ni kwa namna gani ambavyo mageti yatafunguliwa na nini ambacho kinakwenda kujiri. Tazama namna ambavyo watu wakiwa wanaendelea kuwasili hapo kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wengine wameweka shura kusubiri tu nini ambacho kitakuwa kinaendelea, wengine wakiwa wamekaa kwenye mageti, wengine wametafuta vivuli kuhakikisha tu kwamba wanasubiri. Nikukumbushe tu ni vita ya kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC mwaka 2024-25. Young Africans mpaka hivi sasa akiwa ndiye kinara katika msimamo ule wa ligi ya NBC, huku akifuatiwa na Simba, na hii ni mechi ambayo pengine ilikuwa inakwenda kutoa taswira nani anajikomaza zaidi kwenye mbio hizo na nani ambaye anapotea kwenye mbio hizo za ubingwa wa ligi. Katika duru la kwanza la ligi ya NBC, Simba na Yanga walivyokutana, mchezo ulimalizika kwa Yanga kushinda kwa bao 1-0, goli ambalo lilifungwa na nyota wa klabu ya Simba Kelvin Kijili. Kila mtu anatamani kufahamu nini ambacho kitakwenda kujili katika mchezo huu wa leo, mashabiki kwa wingi wakiwa wanamiminika hapa namna hiyo, mzee huyo akiwa na jezi yake ya Simba anakuambia muda ufike, bila shaka akiwa anaonyesha alama hiyo. Anaonekana pia watu mbalimbali, jezi za Simba, jezi za Yanga, wanawake kwa wanaume, watu wazima kwa watoto, vijana, wote wanaendelea kufika hapa. Cha kufanya subscribe, lakini pia comment, share na uwe wa kwanza kupata habari kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa. Timu nzima ya Mpenja TV tukiwa tumefika.